Wewe usiyekuwa Muislamu unasema hivi, sisi Waislamu tuseme nini? Tuseme nini? Hiyo unaweza ukakuta Waislamu wenzetu wao hawana isipokuwa kila zuri ni kupinga. Sisi tunawanasihi ndugu zetu, tunapoona kwamba wenzetu wanafanya jambo zuri, basi tushikane, hususan jambo likimhusu Bwana Mtume Muhammad. Tukhtalifiane katika njia nzuri, tuwe na adabul khilaf, kwa sababu dini yetu sio dini ya faudha. Hizi faudha alikuja Mtume kuziondoa, kwa nini tunazirudisha? Kila upitapo katika miji ya Kiislamu kuna chaos, zote zinaletwa na nini? Wakati Mtume alikuja kuziondoa hizi. Turudi vizuri katika manhaji yetu ili tupate kuishi vizuri musalimin. Ndio Uislamu, na ndio maana kalima mushtaqa ya Islam ni pahala popote. Ikiwa wewe Waislamu wenzako hawajasalimika na mdomo wako na ulimi wako na mkono wako, basi Uislamu wako una mashaka. Hadhara hii unapohudhuria mufti wetu wa Tanzania, basi wewe huwa ndio qimmatul ulya. Kuhudhuria kwako tu peke yake ni mawaidha makubwa. Hata kama tusingesimama kwa ruhusa yako, lakini kuja kwako na kuzipamba shughuli za Kiislamu ni mawaidha makubwa. Na hapa nimeshashuhudia wenzangu ambao wameshapanda katika minasa hii, wameshayasema yaliyotosha kabisa. Huyu MC peke yake kwa yale anayoyazungumza tu, kila anapomkaribisha mtu au kutoa ufafanuzi, basi ni mawaidha makubwa. Na ingelikuwa hatuhitaji yeyote kutoa mawaidha ya kwake yangetosha, lakini kwa sababu tumealikwa, tumetoka mbali, basi kukutana na vipenzi vyetu katika hadhara ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad ni jambo zuri, tukawa tunaongea japo mawili matatu. Mheshimiwa Mufti, mimi kutokea wakati Rabiul Awwal haijaingia nilikuwa nikifuatilia katika mitandao hadhara nyingi za Tanzania. Ile hadhara ya Shekhe wa Dar es Salaam, ndugu yetu Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi, iliyofungua mimi nilikuwa nikiitizama katika mitandao. Lakini ukiangalia kutokea wakati ule mpaka leo, hadhara zote ziko kama hivi au zaidi ya hivi au mfano wa huu. Hili linaakisi nini? Kutokea Safar mpaka Rabii, mpaka Rabii nyingine, mpaka Jumada, bado hadhara zinaendelea na ni nzuri zote. Hili likionyesha jambo, ujue linaonesha mahaba yetu sisi Waislamu kwa Bwana Mtume Muhammad ni makubwa mno. Na imepita miaka 1400 na lakini mapenzi ya Mtume katika nyoyo zetu hazina mfano, hayana mfano. Wale wenzetu waliobahatika kumuona kwa macho yao, wakamkamata mikono yake, wakala naye, wakaishi naye, wakatembea naye, sijui hisia zao zilikuwaje, bahati yao kubwa. Ndio maana yule bwana mmoja aliyekuja kwa Aba Abdirrahman akamwambia, ya Aba Abdirrahman, mwana wa Umar, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Aba Abdirrahman, Aba Abdirrahman, antum raaitum rasulallahi biayunikum hadhihi? Huyu bwana anamuuliza Abdullah ibn Umar, ndo nyinyi mumemuona na kumtazama mtume wa Mungu Muhammad kwa macho yenu haya? Qala na'am, qala na'am, nahnu ra'ayna rasulallahi bi'ayunina hadhihi, sisi tulimuona mtume kwa macho yetu haya, hatukuhadithiwa. Sema ya Aba Abdirrahman, Antum kallamtum rasulallahi bialsinatikum hadhihi, nyinyi ndio mlikuwa mkisema na mtume kwa ndimi zenu hizi na yeye anawajibu. Qala na'am, nahnu kallamna rasulallahi bialsinatina hadhihi, tulisema na mtume kwa ndimi zetu hizi. So antum ya Aba Abdirrahman alladhina bayatum rasulallahi biaidikum hadhihi, nyinyi ndio mlombai mkamshika mtume mikono hivi ndio nyinyi. Akasema naam, nahnu alladhina bayana rasulallahi biaidina hadhihi. Unajua akasema nini muulizaye? Akasema tibtum, bakhti yenu mumefaulu. Aba Abdurrahman Abdullah ibn Umar akamwambia, ala ukhbiruka bima sami'tu an rasulillah, unataka nikuambie kitu nilichokisikia kutoka kwa mtume? Akamwambia naam. Sasa sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu tuba liman ra'ani wa amana bi thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yarani.
Pochi lako liko wapi mfuko?
Anasema mimi basi nilimsikia mtume akisema amefaulu, bakhti yake, hongera kwa aliyeniona alafu akaniamini. Lakini hongera, hongera tena, hongera tena kwa yule atakayeniamini lakini hajaniona. Huyu unadhani angemuona mtume ayana mbele hapo ingekuwaje? Ikiwa maneno yanayomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam yamemharik na watu wengine hutoka katika hali yao ya kawaida kwa kumsikia mtume tu. Thabit al-Bunani alikuwa akimkamata Anas ibn Malik mkono wake akisema hadhihi yadu massat yada rasulillah, alafu anauchukua anaupakaa kwenye mwili wake, akisema huu mkono uligusa mwili wa mtume, hebu na mimi anajipakaa katika mwili wake. Unadhani huyu angemuona mtume ingekuwaje? Mimi na wewe ambaye kila siku kuna hafla ya maulid tunahudhuria kwa kumpenda mtume, tungekuwa tumemuona ingekuwaje?
Salieni Mtume.
Mwenyewe anasema katika hadith sahih Muslim, min ashaddi ummati li hubban nasun ya'tuna ba'di yawaddu ahaduhum an qad ra'ani bimalihi wa ahlihi, watu wanaonipenda sana ni watu watakaokuja baadaye, hawajaniona hapa, inshallah ni sisi. Watu hao watakuwa tayari wa sacrifice watu wao, mali zao, ili wanione tu. Na mwenyewe alikuwa akifikiria kila wakati kuwafikiria watu watakaokuja. Wadidtu law an qad raaitu ikhwanana, mara nyingine alisikika akisema hivyo, natamani niwaone ndugu zetu. Kila walasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Akasema antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu, nyinyi ni wenzangu. Ikhwani man yatuna min ba'di, ndugu zangu ni hao watakaokuja baada. Inshallah ni sisi. Sisi tukitajiwa tu nuru ya mtume tuna furaha. Akiingia chumbani hata kukiwa na kiza,
Sayyidina Muhammad tikieni.
hii nuru ya mtume, nuru yake amini, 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 iloangaza dunia, ardhini na angani, ardhini na angani, angani, sifa zake zimejaa mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Kijana wangu Sheikh Masud Adam alinipa ijaza ya hii kasida
Lahni yangu sasa
na lahni yake, anakubali.
na tungo yangu
Allahu akbar, Allahu akbar.
ziko nyingine huko Sheikh.
Hizi za mheshimiwa hizi zitakaa katika mfuko wa special.
Aliumbika sawia sawia, hana dosari nabia nabia. Nipeni na mimi Mufti, kwa ruksa yako. Ameumbika sawia sawia, hana dosari nabia nabia. Sawia, hana dosari nabia. Mimi nahisi nishimalize utamu, niwaachie kidogo inshallah kwenye hadhara nyingine, ili hadhara zisishe za Bwana Mtume Muhammad. Ikhwata al-iman, Muhammadun basharun wa laysa kalbashari bal innahu yaqutatun wannasu kalhajari. Hafla zote tunapokwenda kwa ajili yake, kama alivyosema Sheikh Izzuddin, nia an-niya matiya, nia ndiyo farasi, nia ndiyo ndege, nia ndiyo kipando chetu cha kutupeleka pahali. Tumtangaze, tumsifu, tumweleze, tumweneze wasiomjua wapate kumjua Rasulullah. Nafurahi kwamba wote waliokuja kuzungumza wamemzungumza Mtume, kuanzia shekhe wa mkoa wa Pwani alivyotaja maneno ya Mahatma Gandhi kuhusu Mtume aliyesema, nilisoma sira ya Bwana Mtume, nilitamani kama kungekuwa kuna mwendelezo wa vitabu na vitabu vya kumweleza bwana huyu, bwana mkubwa huyu. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da, haki ni ile maadui au wasiokuwa Waislamu wanakubali. Wewe usiyekuwa Muislamu unasema hivi, sisi Waislamu tuseme nini? Tuseme nini? Hiyo unaweza ukakuta Waislamu wenzetu wao hawana isipokuwa kila zuri ni kupinga. Sisi tunawanasihi ndugu zetu, tunapoona kwamba wenzetu wanafanya jambo zuri, basi tushikane, hususan jambo likimuhusu Bwana Mtume Muhammad. Tukhtalifiane katika njia nzuri, tuwe na adabul khilaf, kwa sababu dini yetu sio dini ya faudha. Ataita wannasu faudha la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Hizi faudha alikuja Mtume kuziondoa, kwa nini tunazirudisha? Kila upitapo katika miji ya Kiislamu kuna chaos, zote zinaletwa na nini? Wakati Mtume alikuja kuziondoa hizi. Turudi vizuri katika manhaji yetu ili tupate kuishi vizuri musalimin. Ndio Uislamu, na ndio maana kalima mushtaqa ya Islam ni pahala popote. Walmuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ikiwa wewe Waislamu wenzako hawajasalimika na mdomo wako na ulimi wako na mkono wako, basi Uislamu wako una mashaka. Mwisho nasema hadhihi dhunubi fil wara kathurat laysa li amalun fil hashri yunjini waqad ataitu bitawhidi yashabuhu hubbu nabiyi wa hadha.